Letu nyumbani kwetu tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, zilikofichwa mali.
Tuanzie hapa. Ukimkamata mwizi wa bodaboda na kuanza kumpa kichapo, huo ni uzalendo? Ukitoa taarifa katika mamlaka zinazohusika, huo nao ni uzalendo? Hebu niazime macho na masikio yako wasikie hawa.
Kwani unafungua pikipiki sio yako? Kwa wakati nataka kutoka kwenda kuswali nikamkuta mtu anafungua pikipiki kwenye eneo la ofisi hapa. Kwa ikabidi nirudi sasa kumuuliza kijana wangu, labda kuna mtu kampa funguo pikipiki anaitumia. Nikamwambia bwana Shabani, umempa funguo? Kwa Shabani akati anatoka ofisini kuja kuangalia na yule bwana naye pikipiki na anashuka nayo chini. Kwa ikabidi mimi nimwahi, nikamwambia bwana, pikipiki hiyo unaenda nayo wapi?
Nilikuwa nimeloki, amekata waya hizi hapa. Amekata waya hizi hapa, nilikuwa nimeiloki usukani kabisa.
Tu sasa tunafikiri tunaenda kwenye vyombo vya sheria ili sasa tuone taratibu zingine ambazo anaweza akachukuliwa mtu huyu. Inaonekana ni mzoefu kwa sababu pikipiki ina loki, lakini yeye kaenda kutoa loki na ameiwasha tu vizuri na funguo hana. Kwa inaonekana ni mtu ambaye kashazoea kufanya shughuli hizo.
Ukishuhudia tukio la watoto wa shule wakigongwa na gari wakati wakivuka barabara na ukatoa msaada hadi hospitalini, huo ni uzalendo? Fikiria, umefika hospitalini, unabaini gari lililowagonga wale watoto wa shule na kuwajeruhi ni la daktari wa hospitali hiyo. Utafanyaje? Msikie kijana huyu anachosema.
Nilichokishuhudia, nimeona watoto wanne wakiwa wamesimama pembezoni mwa barabara, likawa linapita lori. Kwenye kupita lori, lori likasimama, akawaita watoto, na upande wa pili lori likasimama. Kuna gari IST, namba za usajili ni T 116 DXN, likiwa nyuma ya lori. Wa lori alivyosimama amepiga double hazard, wa IST akaovertake, ndipo kakutana na wale watoto, kafanikiwa kuwagonga watoto wawili. Mmoja amepasuka kichwani, akajiburuza na miguuni, mwingine kateguka mkono na mguu. Mimi nikachukua uamuzi kama msamaria mwema niliyekuwa napita pembezoni mwa barabara. Wale watoto tukawapakia kwenye gari, tukawapeleka hospitali ya rufaa. Basi waendelee na matibabu, huyu wa gari asiondoke aliyefanya hili tukio. Wakasema hapana, ni mtu ambaye anafahamika. Kiukweli utaratibu nilioufanya, jitihada, nitaka niende kituo cha polisi, nikaona majukumu yangu ya kazi yananibana, nikapigiwa simu, nikamwambia basi nitarudi. Nikaenda kwenye shughuli zangu nikamalizia, nikaona nitoe msaada wa haraka kwa watoto. Nikarudi hospitalini. Ndipo nikakutana na mzazi wa huyo mtoto mmoja kati ya wale watoto wawili waliogongwa. Nikawa nampa maelekezo, wakasemaje, mbona sasa watoto wameletwa hapa wamegongwa nini, wanadai wameokotwa? Nikasema hapana, wamegongwa na mtu aliyegonga nimekuja naye hapa. Nikamwambia huyu mtu asitoke, itabidi twende kwanza tutoe taarifa polisi. Wakasema ni kitu ambacho hakiwezekani, ni mtu ambaye tunamfahamu. Basi nikamuita mmoja wao, binti ambaye ndo mwenye yule mtoto aliyeumia sana. Nikamwambia bwana, huyu mtu ni daktari naisi. Akasema huyu mtu bwana amesema anamfahamu, kwa hiyo haina haja, huyu mtu ndo aulizwe, ataonyeshwa, atawasaidia kuonyesha mtu aliyegonga. Pale mimi akaja yule daktari akaanza kuniala kwamba namuingilia majukumu ya kazi yake. Nikamwambia hapana, nitie polisi kwa sababu ni watoto wengi wanaokotwa wakiwa wamegongwa, wanatelekezwa hospitalini. Mimi ni msamaria mwema, nataka nijue huyu aliyegonga ni nani. Akasema huyu tunamjua ni daktari mwenzetu. Nikamwambia mimi utaratibu wanaujua.
Kuna namna rahisi ya kufanya mambo, haihitaji uwe na pesa nyingi au uwe na nafasi kubwa ya kimamlaka. Kupitia nguvu ya uzalendo, kila mtu anaweza kufanya mambo ambayo yataacha alama chanya itakayodumu miaka mingi hata baada ya mtu huyo kumaliza mwendo. Katika makala haya tutaangazia uelewa wa Watanzania waishio mkoani Kilimanjaro kuhusu uzalendo na namna unavyoweza kujenga taifa bora na lenye nguvu. Ndimi mtayarishaji na msimulizi wako Johnson Jabir. Ambatana nami hadi tamati ya makala haya ya dhana nzima ya uzalendo Na matokeo chanya kwa ujenzi wa taifa bora na lenye nguvu. Watanzania wanaamini moyo wa uzalendo umeifanya Tanzania kuwa na amani na utulivu, kufanya kazi kwa bidii na vile vile maendeleo ya kiuchumi. Je, Watanzania wanauelewa upi kuhusu maana halisi ya uzalendo?
Uzalendo ni ile hali ya mtu kuipenda nchi yake na kuhakikisha kwamba nchi yake ni kitu muhimu kuliko kitu chochote alichonacho yeye. Maana yake uzalendo, mtu mzalendo ni yule ambaye anaweza akaipenda nchi yake mpaka akahatarisha hata maisha yake kwa ajili ya kulitetea taifa lake.
Kwangu binafsi swala la uzalendo limeenda mbali ya tafsiri hizi, kwamba imefikia mahala ambapo uzalendo ni hata inapofikia kwenye pointi ya kuzungumza masuala ya muhimu yanayoihusu nchi, ni zaidi ya kufikia kiwango cha kutoa elimu juu ya masuala ya historia, maendeleo na mitazamo ya hisia na kule ambako unakusudia kwenda baadaye kama taifa. Uzalendo unaenda mbali zaidi kufika hata kwenye pointi ya kuweza kuelezea vile vilivyomo ndani ya taifa kwa watu wengine, kwa sababu bila kuitangaza nchi yako, vilivyomo ndani ya nchi yako huwezi kuiletea heshima, lakini kupitia kutangaza mema yaliyopo ndani ya nchi kwa watu wengine, hiyo ni sehemu ya uzalendo kwangu.
Mojawapo ya sifa za mzalendo ni kuijua nchi yake vizuri. Uelewa wa Tanzania waishio mkoani Kilimanjaro kuhusu historia ya nchi yao ya Tanzania ukoje?
Majina naitwa Mwajuma Isa Rajabu Katanga, mkazi wa Moshi, Kilimanjaro. Historia yangu ya Tanzania, ya nchi yangu ya Tanzania naijua si sana, kidogo. Najua kwamba tulikuwa kwenye utumwa, tukatoka kwenye utumwa, Mwalimu Nyerere akatupigania, tukapata uhuru mwaka 1961. Mpaka sasa nchi yetu iko huru kuanzia mwaka huo.
Salamu ya taifa ni nini na inafanyika vipi katika shughuli, kampeni, hafla za kiserikali? Hilary Anderson anaweka mtazamo wake kuhusu salamu ya taifa.
Hiyo salamu naweza nikaitamka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu kama huko kuna watu wengine wanaitikia kazi iendelee. Hiyo naifahamu. Hiyo ni kama slogan ambayo ilisemwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia katika kipindi chake cha uongozi katika awamu ya sita, na aliitumia kama slogan ya kuwahamasisha wananchi wa Tanzania kuweza kufanya kazi zaidi na kwa bidii, na yale ambayo mtangulizi wake alikuwa anayafanya wayafanye kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo akawa na katika kila forum au katika kila jukwaa analopata kuwepo, akawa anasema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, yani kazi iendelee, kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa ufanisi, yale ambayo yaliachwa na hayati Magufuli tuyaendeleze kwa ufanisi na ufasaha. Kwa hiyo kwa mimi nilivyoelewa ndo hivyo.
Nchi yoyote ile haiwezi kwenda kama haina mwelekeo maalum. Dira ni mwelekeo ambao umeamliwa ili kujenga nchi nzuri kwa kila mmoja. Wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wanaifahamu dira ya maendeleo ya Tanzania?
Kumekuwa na mijadala ikiendeshwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, kupitia magazeti, kupitia redio, kupitia televisheni, warsha na mikutano mbalimbali ambayo serikali ilikuwa kutumia viongozi mbalimbali walikuwa wakitoa elimu juu ya dira ya nchi ya taifa. Na mimi nimepata kuelewa hilo kupitia vyombo hivyo mbalimbali vinavyoelezea kwa habari ya dira ya taifa letu hasa kwa miaka 25 ijayo.
Umewasikia wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wakitoa mtazamo wao kuhusu mwelekeo wa nchi yao. Makala haya yamekutana mkuu wa wilaya ya Mwanga Bi Mwanahamisi Mkunda ambaye anaweka bayana dira ya maendeleo ya taifa.
Tanzania kama zilivyo nchi nyingine ni lazima iwe na dira ya maendeleo. Na dira maana yake ni nini? Dira tu yenyewe ukilisema neno dira, dira ni mwongozo. Dira ni kitu ambacho unakitengeneza kwa ajili ya kukuongoza ili usitoke kwenye malengo, ili uweze kufikia kile ambacho mmekusudia. Dira Tanzania tumekuwa na dira mbalimbali kwa vipindi tofauti tofauti. Na sasa kwa kipindi hiki tunakwenda kuhitimisha Dira iliyokuwa nayo ambayo tutahitimisha 2025. Na tutaanza na dira mpya ambayo tumeshaanza. Wananchi wa Tanzania tulishapata fursa ya kutoa maoni yetu kwenye dira ya 20 mpaka 50. Na kubwa ambalo tunalizungumzia kwenye dira ya maendeleo ni vipaumbele ambavyo kama nchi inaviweka kwa ajili ya kutengeneza mustakabali na roadmap na mikakati ya kuweza kuyafikia hayo malengo. Nikisema tu kwa uchache na kwa ufupi, kwenye dira ya maendeleo hatutofautiani sana na yale malengo ya kidunia, SDGs, zile development goals zile za ambazo tunazifahamu. Na sisi kama Tanzania yapo maeneo ambayo dira yetu ya maendeleo inaweka mkazo au inayangalia na kuweka vipaumbele, hasa kwenye maeneo ambayo ya clean energy. Mheshimiwa Rais amekuwa champion kwenye masuala ya nishati safi ya kupikia. Lengo hili au kwenye lengo la jambo hili au ya dira hii ni kuhakikisha kwamba Tanzania tunaendelea kuwa salama hasa kwa kutunza mazingira ili tuweze kuwa na kuweza kutunza mazingira na hasa uoto wa asili. Tunafahamu shughuli mbalimbali za kibinadamu na hasa kuni na mambo mengine yameathiri kwa kiasi kikubwa sana kwenye uchafuzi wa mazingira. Lakini pia tunajua lazima unapokuwa na changamoto uweze kuweka mkakati wa kuweza kuifikia. Mnaweza kuona Mheshimiwa Rais wetu amekuwa champion wa Afrika kama sio wa dunia kwenye nishati safi ya kupikia.
Umeshawahi kujiuliza kwa nini mkoa wa Kilimanjaro na taifa kwa ujumla umekuwa kivutio cha wageni wengi kutoka mataifa mengine? Upendo Joseph ana mtazamo huu.
Watu au wageni wanakuja kutembelea nchini kwetu kwa sababu ya utalii. Moja kwa moja naweza kusema nchi yetu ni nchi ambayo ina vivutio vingi vya utalii, baadhi ya mikoa hasa Arusha, Kilimanjaro na hata mikoa mingine baadhi pia ambayo ina vivutio baadhi vya utalii. Ukiachia hapo, wageni wanatembelea nchini kwetu kwa sababu wanahitaji kujifunza na wanahitaji pia kuburudika. Kuna vivutio vya utalii na pia kuna vitu pia wanajifunza, hata hali ya hewa yetu ya Tanzania inavutia.
Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Polisi Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka bayana sababu za wageni kutembelea na kuwekeza nchini Tanzania.
Amani na utulivu wa nchi yetu tutalinda kwa gharama yoyote ile, kama nchi zingine zinavyolinda nchi zao, nasi Watanzania tutalinda nchi yetu kwa gharama yoyote.
Uzalendo unaenda sambamba na kufuatilia mambo muhimu yanayohusu taifa. Je, wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wamekuwa wakifuatilia mambo gani muhimu yanayoendelea hususan katika mkoa wao na taifa kwa ujumla?
Kwa sasa mambo muhimu yanayoendelea katika nchi yangu ya Tanzania ni uandikishaji katika daftari la kudumu la mpiga kura, kwa sababu kwa kipindi hiki tunaenda kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hata baadaye tunaenda kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali kuu kwa maana ya rais wa nchi.
Mzalendo ni mtu ambaye kila wakati anaamini kuwa ana mchango wa kutoa kwa taifa lake, hii ikiwa na maana hayuko tayari kuwa mzigo kwa nchi yake. Mzalendo anachukia kukaa bila kufanya kazi, anachukia kuzurula, anachukia kuwa mvivu. Nini maoni ya wakazi hawa kutoka mkoani Kilimanjaro?
Vijana wengi wamezoea sana kukaa na kuzoea vitu kuja tu kama hela ama mafanikio yoyote yale. Kwa hiyo hawawezi kujipigania katika chochote, hata wakiwa wanafikiria kufanya biashara, hamna kitu kinachoendelea, bali wanawaza tu hela zitaingia, hela zitaingia.
Uvivu huchangia matatizo mbalimbali kama uwizi, ubakaji, ulawiti. Nawashauri vijana wenzangu wafanye kazi kwa sababu ukifanya kazi maendeleo yatapatikana.
Vijana wengi wakikaa mtaani wanakuwa hawana cha kufanya, wanafikiria jinsi gani watapata hela kirahisi, wanaenda kuiba, wanaenda ndo ile wanaenda wanachinja binadamu wenzao, wanachukua viungo wanaenda kuuza.
Mimi kwa upande wangu naona kufanya kazi kwa bidii ndio sosi kubwa au ndio chachu ya maendeleo kiuchumi, kijamii na hata ile mtu mmoja mmoja. Kwanza kabisa unapofanya kazi kwa bidii ndipo unapoweza kukuza uchumi wako kwanza binafsi, unakuja kwenye ngazi ya familia, ngazi ya jamii mpaka taifa.
Vijana kama nguvu ya taifa wana nafasi gani katika kuijenga nchi yao? Je, wanaamini kufanya kazi kwa bidii ni kujitesa? Yese Tunuka ana mtazamo gani katika hili?
Vijana siku hizi tunaona wamekuja na ubunifu hasa katika eneo la teknolojia. Ukitazama vijana wamekuwa wabunifu sana, wanaibua teknolojia mbalimbali hasa katika masuala ya teknolojia, masuala ya kilimo, masuala ya kisiasa na vitu vingine kadha wa kadha. So kupitia ubunifu wao hasa katika eneo la teknolojia wamekuja kubuni vitu mbalimbali ambavyo vikiwemo katika mfano kilimo, wamebuni aina mbalimbali za pembejeo ambazo zinaweza kutumika katika kilimo na kuweza kutengeneza ajira kwa vijana ambao wanamaliza vyuo kila mwaka, kila wakati, na vijana wengi wanakuwa wengi mtaani pasipokuwa na ajira. So kupitia ubunifu wao ambao wanakuwa wanaufanya inasababisha kupunguza wimbi la wingi wa vijana ambao hawana ajira mtaani.
Suala la kutii sheria za nchi ni miongoni mwa mambo yanayoonyesha uzalendo kwa taifa lako. Sheria kama za usalama barabarani, sheria za mazingira na kadhalika. Wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wamekuwa na utii wa sheria bila shuruti. Jacob Leguna anachangia katika hili.
Hii kutii sheria bila shuruti ni kwamba, yani kwa mfano kama kuto kutupa taka ovyo. Umeona? Kuto kutupa taka ovyo pia ni jambo zuri sana. Umeona kwamba yani kwamba wewe unatii sheria bila shuruti, yani kwamba taka ovyo, taka ambazo zinaona haziko vizuri unazitoa unazipeleka mahali salama, ndio kutii sheria bila shuruti. Na pia tunatakiwa watu tufanyaje, watu tuwe tunajiongeza kupitia vitu vingine kwamba ukifanya kitu fulani kama unaona hichi hakina nani, jaribuni sasa kuweka hata dustbin kwenye ofisi zenu, sio mnatupa taka ovyo, ili kutia sheria bila shuruti.
Akizungumza na Watanzania mkoani Ruvuma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliwakumbusha Watanzania kuhusu sheria za mazingira na utunzaji wa rasilimali za nchi. Ujenzi wa jamii bora unaenda sambamba na kukataa rushwa ambayo ni adui wa haki. Makala haya yamezungumza na mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro, Musa Chaulo, kuhusu dhana hii ya rushwa.
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya rushwa na uzalendo, kwa maana ya kwamba mtu yeyote ambaye ni mzalendo atahakikisha kwamba taratibu zile za nchi anazifuata, kanuni na sheria anazifuata. Ukiwa mzalendo hutakubali kuuza kura yako. Ukiwa mzalendo hutakubali kurubuniwa usimchague kiongozi yule ambaye unajua kwamba atakuletea maendeleo mbeleni. Kwa hiyo uzalendo kwenye swala la rushwa vinahusiana sana. Wale walio wazalendo wanahakikisha kwamba miradi ikipangwa katika maeneo yao wanaisimamia, kwa sababu jukumu la kusimamia miradi ya maendeleo katika maeneo yetu sio tu kwa serikali, ni kwa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo wewe mwananchi ambaye uko sehemu fulani na mradi unaendelea katika eneo lako, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unasimamia mradi na unaendelea katika utaratibu ule unaotakiwa. Unapoona kwamba kuna kitu kinafanyika ambacho ni kinyume na utaratibu au kile ambacho ulikuwa unakitegemea, ukitoa taarifa na ukikemea vile vitendo, wewe unakuwa ni mzalendo.
Miradi ya maendeleo nchini imekuwa ikitekelezwa na serikali kwa ajili ya Watanzania wenyewe. Kutaka kufahamu hilo, makala haya yamezungumza na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, Bi Mary Smolel. Ni miradi gani ya maendeleo ambayo imekuwa na faida na au itakuwa na faida za muda mrefu kwa mkoa wa Kilimanjaro na kwa taifa kwa ujumla?
Miradi mikubwa imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka 3 tangu serikali hii iingie madarakani. Nikianza tu ni kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ameweza kutekeleza miradi yenye zaidi ya bilioni 900 katika mkoa wetu kwa kipindi cha miaka 3 ya uongozi wake. Kwa hiyo mtaona kwamba kipindi hiki ni kifupi, lakini kazi kubwa imefanyika tena ya hela nyingi. Ukizungumzia swala la umwagiliaji, umwagiliaji uko kwenye wilaya ya Hai, wilaya ya Moshi Vijijini, wilaya ya Same. Kuna miradi mikubwa ya umwagiliaji ambayo imetekelezwa.
Kila kitu hakikosi changamoto. Uzalendo nao unakutana vikwazo mbalimbali katika kufikia malengo yake. Hilary Anderson anaweka bayana kwa sehemu kuhusu hili.
Changamoto kwa kweli zipo nyingi kadha wa kadha. Moja ambayo naweza nikaelezea ni kwa mfano, kwa sisi vijana wengi unakuta wamemaliza chuo, sawa, umemaliza chuo, umesoma miaka mingi sana, ukitegemea kwamba ukimaliza tu utapata kazi, labda utaajiriwa sekta binafsi au serikalini, lakini unajikuta unakaa muda mrefu bila kazi, sawa. Ule uzalendo unakuwa unaondoka kwa sababu utakuwa unaona labda viongozi wa kiserikali ambao kuna mambo wanayafanya labda ambayo hayaendani na lile neno lenyewe la kizalendo. Kwa mfano labda wa rushwa au mambo ambayo hayaendani au yanaendana na hayo kama rushwa. Kwa hiyo unakuta vijana wanakuwa wanakata tamaa. Sasa akikata tamaa, kuna mambo ambayo watakuwa wanafanya ya ovyo kabisa ambayo hayaendani na uzalendo wa kitaifa. Naweza nikatoa mfano, unakuta kiongozi anahamasisha labda uvaaji wa baadhi ya viongozi wanavaa labda nguo za Kitanzania au tai na bendera za Tanzania au zile au vitu tofauti tofauti tu vya Kitanzania, lakini unakuta matendo yake hayaendani na hivyo vitu ambavyo anavifanya.
Mambo gani yakifanyika yataboresha uzalendo ili kuijenga Tanzania kuwa yenye nguvu na imara vizazi hata vizazi? Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro Bi Mary Smolel anapendekeza yafuatayo.
Mwalimu alisema ili tuwe wazalendo ni lazima wananchi, haswa watoto wadogo, wasome, sio pale walipozaliwa, wasome kupitia mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Lakini swala la JKT ni swala muhimu sana la kuendelea kusimamiwa ili wanafunzi, watoto wetu waende JKT. Wakienda JKT, mtoto anayetoka Kilimanjaro akienda Kigoma, anayetoka Kigoma akaenda Mtwara, anayetoka Mtwara akaenda Mara, kule atajifunza mazingira ya nchi yetu, na hayo mazingira anayokutana nayo yatamjengea uzalendo zaidi.
Kumbuka, bila kujali unakabiliwa na changamoto kubwa kiasi gani, mzalendo wa kweli katika taifa lake hatakiwi kukata tamaa, kwani kupitia wewe kuna Watanzania wengi ambao hatima zao ziko mikononi mwako.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umekuwa nami mtayarishaji na msimulizi wako Johnson Jabir. Asante.
Lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi